Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Bana, natumaini uko poa kabisa. Ni muda mwingine wa kuendelea kuzijua zile taarifa ambazo zinajiri. Leo bana tupo kimichezo zaidi. Kumbuke jana ilikuwa ni mchezo wa nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Wakati mchezo kabla hujaanza kabisa, kuna tukio moja lilionekana likifanyika ndani ya penalty area, kipa wa JKT Yakubu Suleiman pamoja na mchezaji wenzake walikionekana kama wanaweka kitu hivi kwenye eneo la kupigia mkwaju wa penalty. Sasa CEO wa JKT Tanzania Jemedari Saidi leo amesema hivi, nikisema sijaona itakuwa kitu cha ajabu kidogo. Siungi mkono kilichofanywa na wachezaji wangu, lakini kama timu tunapeana adhabu za ndani kwa kilichotokea. Lakini mtu mwingine kusema viongozi wa juu wanajua lile ni kosa, maana tunaweza kumwandikia mtu barua athibitishe, inakuwa ni shida. Tukipata nafasi ya kuzungumza katika redio, tuwe makini na tunayo yazungumza. Ameweza kuandika hivyo, watu wakiashiria kwamba ni imani za kishirikina. JKT Tanzania waliloga kwa sababu wakati mchezo unaendelea shabiki mmoja alipiga kelele sana akamuita Clement Mzize akaenda kukitoa kile kitu dakika 40, lakini dakika 41 ya mchezo toka amekitoa likapatikana goli. Kwa hiyo bana, comments zimekuwa nyingi sana. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment. Hapa bana, Ali Shabani Kamwe ameonekana comment akiwa ameweka emoji za kucheka kabisa, lakini pia huyu anasema kichwa kimeliwa. Huyu anasema mikwara fulani hivi isiyoumiza. Huyu ameweka emoji za kucheka hapo. Anasema anatafutaga pa kutokea, akiwa ameandika hivyo. Lakini huyu anasema hovyo kabisa hilo. Lakini huyu hapa anasema kwamba wachezaji ndo wana uchungu zaidi mpaka waende kutafuta uchawi bila nyie viongozi kujua. Huyu anasema mfanyakazi wa kituo A anaenda kuloga ili kituo A kifanikiwe. Cha kushangaza bosi wa kituo A hajui na hajashirikishwa. Haya ni maajabu kabisa. Huyu anasema mwambie huyo JKT ni ile ile tu. Huyu anasema bin Kizumari. Anasema yani na wewe leo unaanza kutisha watu kwa kuongea hayo maneno. Thibitisha wewe jamani, wa hovyo sana. Huyo ameandika wewe ni mchawi. Anasema kwa hiyo hata ukiambiwa ukweli hutaki. Wewe unasema wewe unavyoona kwenye redio mbona huwa hui makini unapozungumza Yanga wakati huna mamlaka ya kuizungumzia Yanga kwa sababu wewe sio msemaji wa klabu ya Yanga Africans. Ameandika hivyo. Lakini huyo anasema wewe unayoongea yote huwa una uthibitisho. Anasema lo, hii JKT jana ililoga ikapigwa na kipigo juu. Anasema uchawi ulionekana dhahiri shairi uwanjani. Anasema alipotelewa na pembe ya mbuzi, alipotolewa na pembe ya mbuzi yale jamaa aliichukua. Anasema yamekukuta leo. Huyo anasema mwambie aache kufichua Yanga, tukimwambia athibitishe yeye ataweza kututhibitishia. Wanasema wachawi wakubwa na wachawi wakubwa nyie. Wanasema kwani mjitoe ili hali timu ni yenu, uthibitisho huo ni watumishi wenu, kwani walikuwa wakiwajibika taasisi yenu, hivyo hamna cha kukwepa kwenye urozi. Mnakwepa ila likifungwa goli ni la kwenu, mnalikubali. Wewe anasema yani itokee kwa Yanga ungesikia viongozi wanajua. Kwa mara ya kwanza katika maisha angekuwa muungwana na mkweli. Anasema saa hii mnatakiwa kufanya hivyo hivyo ili athibitishe, je ni kweli? Anasema kwenda unasemaga mangapi hujathibitisha popote, acha hizo mzee. Anasema na wewe uliokuwa unazungumza kwa viongozi wanajua unaweza kuthibitisha kuhusu urozi wa timu zingine. Anasema unampiga mkwara nani? Wewe Zumari wa kiume, ndo maana mliwapa mahirizi tena, wewe utakuwa ndo mratibu wa mpango mzima. Anasema haha, naona ameamua kutumikia mamlaka. Ameandika hivyo. Anasema mtajua wenyewe vile ambavyo mliweka, lakini hamuwezi kuizuia Young Africans isipate matokeo. Anasema ila ingekuwa kafanya Yanga, wewe leo mic zingepasuka, ila kwa vile ni timu yake ya JKT anasema hajaona hayo ni mambo ya maajabu. Anasema lakini wamechapika bwana. Anasema kwa hiyo mmekubali nyie ni walozi, hawawezi kuingia na ulozi bila viongozi kujua, hasa CEO. Usitupange bwana. Anasema sio yeye asiambiwe ukweli kuwa alihusika. Anasema anawatisha sana. Anasema CEO anajua bana, huo ni ulozi asikatae.
Wanasema kama nahisi kutoa matusi hivi da, ila basi si ndo huyu huaga anasema hata wale mabaunsa wanaozungumzwa waliowazuia makoro kufanya mazoezi viongozi wanajua. Si ndo huyu huwa anasema timu ikipita nyuma ya mlango viongozi wanabariki. Si ndio huyu huwa anasema mzee akizungumza vitu ambavyo yeye havipendi kuvisikia basi viongozi wanahusika. Leo wao akina nani hadi wasiambiwe ukweli? Huyu ambaye huaga anaamini yeye ndo mwenye haki kuliko kuambia wenzake ukweli. Anakasirika sana, yani tangu Kafu aliposema mechi ya Zenji ana manunguniko kila kukicha huyu. Anasema mchawi ni yeye mwenyewe, lakini pia anasema na yeye tunamwandikia barua kwa kutoa uthibitisho wake kwa kuichafua Yanga kwa kukuta sindano na kamera kufunikwa pale Chamazi, atatoa uthibitisho. Huyu anasema kachoma kumoyo. Anasema akiandikiwa mkomo anauliza shida iko wapi? Anasema ya Simba kuchoma nyasi Afrika Kusini yalizungumzika. Anasema anamtisha nani CEO wa wachawi? Huyu hapa anasema kumekucha sasa. Anasema asitishe watu. Lakini anasema asituone sisi ni mazuzu bwana. Huyu anasema hii ni maajabu aisee. Wanasema na viongozi wa Yanga wawe wanamwandikia barua ya kuthibitisha yale yote anayoongea kwenye vyombo vya habari, muonyesheni video ya ulozi. Huyu anasema asitishe watu kuandika mtu barua au vipi? Anasema kwa nini viongozi wajua sijue na ndo msimamizi wa timu kwa ujumla. Bana, comments zimekuwa nyingi sana kwa kile kitu ambacho kimetokea kwenye mchezo wa jana CRDB Bank Federation Cup, wananchi Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, kitu kilitolewa mithili ya pembe ya mbuzi. Wewe una maoni gani kuelekana na tukio ambalo lilikuwa limetokea hapo jana? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.